Hii itakuwa ni habari njema kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo taarifa za hivi punde zinaeleza kuwa mshambuliaji Kibu Denis rasmi sasa ni Mtanzania baada ya taratibu zote za hatua kwa hatua zilizofanywa na mamlaka husika kumalizika na kumpatia uraia wa Tanzania mshambuliaji huyo Kibu Denis. Ifahamike kuwa Kibu Denis alijiunga na klabu ya Simba akitokea kunako klabu ya Mbeya City aliyotumikia msimu uliopita, lakini kabla ya hapo aliwahi kutumikia klabu ya Geita Gold ambayo imepanda msimu huu ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa kurejea kwa Kibu Denis Goal Machine mara baada ya swala lake la uraia kukamilika, ni rasmi sasa Kibu Denis huenda ataanza kusakata kabumbu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho hivi sasa kimepisha mapumziko mafupi kwa ajili ya kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa timu za taifa. Awali kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen alionyesha mashaka ya kumuita nyota huyo katika kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania kinachojiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazofanyika mwakani nchini Qatar. Ifahamike kuwa Kibu Denis ametumikia Taifa Stars katika mchezo mmoja dhidi ya Malawi ambapo aliweza kuzalisha goli la mpira wa adhabu lililofungwa na beki wa Simba Israel Patrick Mwenda. Kibu Denis mpaka sasa hajaitumikia Simba katika michuano yoyote ya kiushindani ukiachana mchezo wa Simba Day dhidi ya TP Englebert Mazembe, na michezo ambayo amekosa Kibu Denis mpaka hivi sasa ni mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Dar es Salaam Africans ambapo Simba ilipoteza kwa goli 1-0. Michezo miwili ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa maana dhidi ya Biashara United na dhidi ya Dodoma Jiji. Basi mambo ni heko kwa wekundu wa Msimbazi kuanza kushuhudia Kibu Denis. Mimi ni Joel Magesi na hii ni Msasa Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokujia punde hapa hapa Msasa Online TV. Chao.